Msafiri chini, ni mnyonge nguvu sina, nishike mkononi. U mkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe siku zote. Kijito cha maji mema kitokacho mwambani, nguzo yako moto wingu yaongoza jangwani. Ni ukui mwenye nguvu, nguvu zangu na ngao, nguvu zangu na ngao. Nikikaribia majaribu, sijui neno lolote. Wewe kifo ulishinda, sina we nguvu zote. Nitaimba sifa zako kwako juu milele, kwako juu milele. Niongoze Bwana Mungu, mwaka mpya uanzapo, njia zote, mapito yote, uwe wewe kiongozi, mshauri wa ajabu, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo. Haleluya, haleluya, Hosanna, haleluya. Oh, Hosanna, amen. Haleluya, haleluya, Mungu wa upendo sana, Yesu wa upendo. Yehova, utukuzwe Bwana milele na milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtakatifu, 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 mtakatifu ni Baba na ni Bwana wa rehema na neema, mwenye upendo mwingi na fadhili nyingi, mwenye uweza mkuu na nguvu zilizo za milele. Na lisifiwe, litukuzwe, litatukuzwe hilo jina lako milele. Asante kwa huruma zako nyingi na fadhili zako nyingi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ubarikiwe na karibu sana tena kwa wakati mzuri kabisa ambao tena neema ya Kristo yatuwezesha, inatutia nguvu na kutufunulia katika maandiko na katika ibada hii njema asubuhi hii, katika siku hii, kwa utukufu wa Mungu Baba, katika mwezi wa 11 mwaka wa 2024. Karibu sana katika jina lipitalo katika yote au lipitalo yote, jina lile la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama, ni asubuhi ambayo Yesu Kristo katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22 mstari wa 16 anajitangaza, anajishuhudia kuwa yeye ni nyota ile ya asubuhi yenye kung'aa. Yeye ni mfalme, tena ni mfalme juu ya falme. Yeye ni mkuu juu ya wakuu. Yeye ni Bwana juu ya mabwana wote. Kama kuna nguvu na kuna bwana na kutesa au kuna nguvu zinakusumbua, basi kabidhi Yesu, mwambie iko nguvu hii, yuko Bwana huyu, nami nakukabidhi ili wewe uwe mwamuzi, ili wewe uwe mchungaji, ili wewe usimame, ufanye, utende katika utukufu wako Yesu. Kwa hiyo usiogope, endelea kumtazama Kristo, endelea kutafuta utakatifu na haki yake na ufalme wa mbinguni uwe sehemu ya maisha yako majira yote, siku zote, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amina, amina. Karibu katika neno la Mungu. Karibu, nitasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Isaya, alafu nitaenda kusoma kitabu cha Mwanzo na pengine tutakapopewa na Roho Mtakatifu. Isaya sura ya 9 mstari ule wa 6 nitausoma huo. Anaanza mstari wa 6 kusema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Amen. Amen. Hapa katika muda huu na katika siku hii ambapo tunaendelea kukaribia kabisa kumaliza mwaka, tumebakiza takriban siku kama 40 tu, yaani mwezi mmoja na siku 10 ama siku 9 pengine, ili tuweze kumaliza huu mwaka. Kwa hiyo tumebakiza muda mfupi tu, tutaumaliza mwaka katika jina la Yesu, katika neema ya Kristo, kwa mapenzi yake. Na ndipo sasa inatupasa kutafakari sana, tunakwendaje kuanza mwaka, katika maombi ya namna gani, kwa kutumia maandiko gani. Sijui kama umekwisha kuanza kuombea mwaka ujao kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa, au tuniseme kwa ajili ya kuombea huo mwaka uwe katika nguvu za Mungu, katika mapenzi ya Mungu, na mimi na wewe tuwe ndani ya hayo mapenzi, tujue nini Bwana anataka. Kwa hiyo hapa tunachukua ujumbe huu katika Isaya sura ya 9, tunachukua mstari huu hapa kwamba mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Neno moja kubwa hapo, mstari wa pekee ni huu, ni mshauri wa ajabu. Tunachukua neno mshauri wa ajabu. Kwa hata kama unaandika basi andika mshauri wa ajabu. Mwaka unaokuja wa 2025 tunahitaji kupata mshauri huyu wa ajabu. Hata leo tunahitaji kumpata mshauri huyu wa ajabu. Inawezekana kabisa tumeharibu mahali fulani mwaka ulioisha au mwaka tunaoenda kumaliza. Inawezekana kabisa kuna mambo mengi tuliharibikiwa. Inawezekana kabisa kuna mambo mengi tulikosea. Kuna mambo mengi hatukupata. Kuna namna tuliteseka au tulichelewa au tumechelewa. Kuna namna ambavyo mambo hayakwenda sawasawa kabisa, na ni kwa sababu moja katika sababu ambazo zipo kibiblia au kiroho kwamba hatukupata mshauri wa ajabu, hatukumpata mshauri wa kimbingu, hatukumpata mwenye hekima au hatukupata hekima ya kimbingu au ushauri wa kimbingu ambao ungetusaidia katika jambo hilo au katika mapito hayo. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tumepoteza, kwa sababu hiyo tulichelewa, kwa sababu hiyo tuliharibu, kwa sababu hiyo mambo hayakwenda sawasawa au mpaka sasa hajakaa sawasawa, ama tulichoka sana katika kupita au kufanikiwa katika hilo, kwa sababu tulikosa mshauri ambaye angetupa njia ambayo tungeipita ingekuwa nyepesi au rahisi, au ingekuwa ni njia yenye nguvu sana ambayo ingetupatia faida kubwa. Inawezekana tumepata faida ndogo, au niseme inawezekana umepata faida ndogo kwa sababu hatukuwa na mshauri huyu wa ajabu ambaye angetushauri njia, mbinu, kanuni, taratibu ambazo zingeweza kutupatia faida kubwa. Naamini katika maombi yetu inawezekana tulisahau sana sana tangu Januari mwaka wa 2024 kusema, Baba, ninaomba ushauri wako, ninaomba roho ya shauri, ninaomba roho ya shauri. Hii ni roho, hii ni roho. Ushauri au sauti ya ushauri inatoka kwa roho. Kwa hiyo kuna roho ya shauri, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya hekima, roho ya maarifa. Katika hii Isaya pia anasema habari hiyo ya habari ya shauri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaenda kujifunza au kupata ujumbe ambao tutautumia katika mwaka wa 2025 tunapoenda kuanza, lakini hata miezi au mwezi mmoja uliobakia na siku kadhaa, tunahitaji pia kuomba hilo, tunaweza tukaliomba hilo ili kwamba tuweze kumaliza vizuri, alafu tuende kuanza vizuri sawasawa na mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo tunahitaji sana kupata huyu mshauri. Hapa nitakupa ujumbe ambao tutaenda nao mwaka 2025. Kwa hiyo wa kwanza unatoka katika Mwanzo 28, wengine nimeshawatumia ujumbe huu na sasa tena nikutangazie ni Mwanzo 28:15, alafu Isaya 9:6, Isaya 9:6. Kwa hiyo ninaanza na hii Isaya 9. Ukisoma Isaya 11 mstari wa pili anasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza. Roho ya shauri. Kwa hiyo nataka tu uone kwamba kuna roho ya shauri, yani ambaye anatupatia ushauri. Ndipo kirudi sura ya 9 mstari wa 6 tunakutana na neno hili kwamba mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Mungu tunamwamini, Mungu Baba katika jina la Yesu, yeye kwake Yesu Kristo tunapata roho ya ushauri au tunapata ushauri. Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu anaonya. Katika kuonya maana yake pia anashauri, hutushauri yaliyo mema na mazuri. Kwa hiyo tunapokea ujumbe tutakaotembea nao kwa mwaka mzima, na maana yake tutakaosimamia katika maombi na kuomba kwamba iwe hivyo, kwamba tupate mshauri. Alafu katika Mwanzo 24:15 tutapokea tena neno au jambo jingine ambalo liko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji mshauri atakayetushauri katika mwaka wa 2025. Tunahitaji ushauri, tunahitaji ushauri katika utaalamu tulio nao, ulio nao, katika huduma, katika utumishi ulio nao, katika ndoa, katika familia. Unahitaji ushauri wa kipekee uitao wa ajabu. Ushauri wa ajabu maana yake una mambo ya kimiujiza, yaani ni wa kipekee, haufananishwi na mwingine. Ni wa ajabu kwa sababu haufanani na ushauri wowote ule duniani wa mtu yoyote. Ni ushauri ambao ukiupata huo wenyewe unakutosheleza, utakupa njia, utakupa nguvu, utakupa maarifa, utakupa hekima, utakupatia jambo la kipekee mno kuliko mengine yote. Kwa hiyo tunahitaji mshauri wa ajabu. Unahitaji mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana, atukuzwe milele na milele. Kwa hiyo nirudie tena kusema kuna mambo mengi inawezekana tulichoka au ulichoka au ulipata shida, ni kwa sababu hatukumuita roho wa shauri, hatukutaka ushauri kutoka kwa Bwana, hatukufanya maombi ya kwamba Mungu, Bwana Yesu, ninaomba unishauri hapa, unipe roho ya shauri inishauri, ninahitaji kufahamu nifanye nini hapa, niendeje hapa, niendeje hapa, nichukue hatua gani, nipite njia gani, nahitaji sauti yako, nahitaji maelekezo yako. Kwa sababu hatukufanya hivyo, naye akanyamaza, tukajikuta kwamba tunapotea, tunaharibikiwa, tunakosea, hatukufanikiwa. Kwa hiyo sasa neema ya Kristo tena imetusaidia kukumbuka kwamba tunapoenda kuanza mwaka, basi na tukaombe kwamba tukapatiwe roho ya shauri. Tunahitaji shauri la Bwana katika mwaka ambao tunaenda kuanza, tunahitaji hilo shauri. Maisha ya ushindi, maisha ya ushindi, maisha ya ushindi.
Nimeandika hapa hii kwamba yanahitaji huyu mshauri wa ajabu maisha, ili tuwe na maisha ya ushindi, kushinda mbinu zote za yule mwovu na hila zote za wanadamu na mambo yote mabaya na vyote. Tunahitaji mshauri, mshauri huyu wa ajabu aliye mahali pa ajabu, panaposhangaza, panapo au palipo na utukufu mwingi. Tunahitaji kutoka kwake ushauri utakaotusaidia ili tuweze kuendelea na kufanikiwa. Kwa maisha ya ushindi yanahitaji mshauri. Tunahitaji mshauri huyu aweze kutushauri katika wakati wote wa maisha yetu, na pia tulipokwama au tunapokwama, basi tunahitaji kupata huyu mshauri aweze kutushauri, aweze kutuelekeza, tujue ni nini kinachotupasa kufanya. Mshauri wa ajabu na Bwana wa mabwana ni Yesu Kristo ambaye anaweza akatushauri vizuri. Na usiendelee au usiende au usifanye, usianze safari yako, usianze biashara, usianze jambo, basi ni vizuri sana ukatanguliza, Baba, ninaomba shauri lako, ninaomba sauti yako, ninaomba maelekezo ya kwako kabla ya kuanza. Wakati mwingine kweli tunakosea sana, kwa sababu tunajikuta tumekwisha kuanza, lakini hatukutaka shauri la Bwana. Tumekwisha kufanya, lakini hatukutaka shauri la Bwana, hatukutaka maelekezo ya Mungu, Mungu Roho Mtakatifu, na hivyo tunaingia kwenye shida, kwenye taabu hiyo. Naamini watu wengi wamepata shida hiyo au wameingia kwenye tatizo hilo au kwenye changamoto hiyo, lakini sasa neema ya Kristo inatukumbusha tena, tunakumbushwa tena na tena kwa neema ya Kristo ili tupate kufahamu, ili tupate kujua, ili tusikosee tena, tusiingie hasara tena. Inawezekana umeingia hasara kubwa mwaka huu wa 2024. Inawezekana unanungunika na kulalamika mpaka sasa, lakini jambo la kufanya sio kunungunika wala kulalamika. Kinachohitajika ni ushauri, ni mshauri ambaye anaweza kukushauri vizuri kabisa ili mambo yaweze kukaa sawa sawa. Usinungunike, usilalamike, usichoke, usikate tamaa. Unahitaji mshauri. Ndoa yako inahitaji mshauri wa ajabu. Ujana wako wewe kaka, wewe dada, unahitaji mshauri wa ajabu akushauri uoe nani, uolewe na nani, na ni wakati gani na kwa namna gani. Kufanya biashara, hiyo biashara inahitaji mshauri wa ajabu. Akikushauri mambo yatakwenda vizuri sana. Hebu tuone pia Wafalme wa Pili sura ya 18, Wafalme wa Pili sura ile ya 18, mstari ule wa 25. Wafalme wa Pili 28, mstari wa 18 25, 18 25, anasema hivi neno la Mungu hapa, anasema: Je, nimepanda mimi ili kupigana na mahali hapa na kupaangamiza bila shauri la Bwana? Bwana ndiye aliyeniambia, panda upigane na nchi hii na kuiangamiza. Bwana ndiye aliyenishauri. Bwana ndiye aliyemshauri akamwambia nenda. Huu ulikuwa ni wakati wa utawala wa Hezekia, wakati anatawala na watumishi hawa au wametumwa watu hawa kwenda kupigana, alafu inafika mahali sasa wanauliza swali hili, maanake kulikuwa kuna jambo linaendelea hapo, ndipo wanauliza wakati wa Hezekia katika utawala wake, akiwa katika utawala katika taifa hili, na ndipo vita inatokea, na jambo lilifanyika kwa shauri la Bwana. Jambo lilifanyika, walikwenda kwa shauri la Bwana. Kumbe hata kuingia katika kuifanya kazi ya Mungu tunahitaji ushauri wa kimungu katika jambo lolote, katika hali, mazingira yote. Hatuhitaji kuanza jambo bila kupata shauri la Bwana, kushauriwa na Roho Mtakatifu. Tunahitaji kushauriwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kufanya inavyostahili, ili tufanye kwa viwango vinavyostahili, ili tuweze kufanya kwa viwango vya juu, ili tuweze kufanya kwa umakini zaidi, lakini kwa uhakika zaidi. Tunahitaji kwenda na sauti iliyo na ushauri au roho ya shauri itusaidie.
Kwa omba roho ya shauri tunapoenda kuanza mwaka. Omba roho ya shauri kwa Bwana. Bwana Mungu, Bwana Yesu akupe, atupatie roho ya shauri. Ndio maombi yetu na kiu yetu tena tunapoenda kuanza mwaka katika jina lake Yesu Kristo. Kwa anaonyesha kwamba hawakwenda kupigana, hawakuingia kwenye hii vita bila shauri la Bwana. Walishauriwa, waliongozwa, walipelekwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunahitaji hilo katika maisha yetu, tunalihitaji sana, linahitajika sana. Lakini pia nisome Nyakati wa kwanza 10:13. Nyakati wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13. Mambo ya Nyakati wa kwanza 10:13. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi aulize kwake. Mstari wa 14, asiulize kwa Bwana, kwa hiyo akamuua, na ufalme akamgeuzia Daudi. Au anasema na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese, asiulize kwa Bwana, na hivyo ufalme wake ukaondolewa, na pia akaingia kwenye kifo. Sauli anakufa kwa sababu Biblia inasema hakutaka shauri la Bwana, aliliacha neno la Bwana, aliacha sauti ya Bwana, aliuacha ushauri wa Mungu pembeni. Alipouacha ushauri wa Mungu pembeni, kilichoendelea ni kufa na ufalme wake ukaondolewa. Useme ufalme ulianza kuondolewa, alafu inatokea kifo, akaondolewa. Kwa hiyo kumbe, pasipo ushauri wa Mungu tunakufa. Unaweza ukafa kiroho ama ukafa kabisa mpaka kimwili kabisa, kwa sababu Mungu anasema watu wanaangamia, wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Tukikosa maarifa ya Mungu, ndani ya maarifa ya Mungu ndipo palipo pia na ushauri wake, ndipo palipo na ushauri wake ndani ya maarifa ya kwake. Kwa hiyo tukikosa ushauri wa Baba wa mbinguni tunakufa. Utakufa kama una ushauri, kama una sauti ya Bwana unakufa. Biashara inaweza ikafa, na maisha yako yanaweza yakafa, vitu vinaweza vikafa, vinaweza vikakwama, vitakwama kama hakuna shauri la Bwana. Sauli huyu mtu ambaye alikuwa nafasi kubwa kabisa na nguvu sana, lakini alikufa. Anasema kwa hiyo Sauli akafa. Sauli alikufa kwa sababu aliacha kusikia kwa Bwana, aliacha kuuliza kwa Bwana, akaenda kuuliza kwa wenye mapepo, akaenda kuuliza kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi huko, akaenda kutafuta ushauri, akaenda kuomba maelekezo huko, akaenda kushauriwa huko, na hivyo Mungu akakasirika, akamnyang'anya kila kitu na uhai pia akamnyang'anya, akamuondoa kabisa. Kwa hiyo kuwa makini, angalia, usipende kuchukua ushauri kwa wanadamu kwanza, na iwe ni basi kama ni mwanadamu ambaye amejazwa roho ya shauri. Akiwa amejazwa hiyo roho ya shauri, anaweza kukushauri kwa sababu hiyo roho ndani yake atakuwa anasema. Kuwa makini nani anakushauri katika tatizo lako, katika hali yako, au katika uhitaji wako ulio nao. Nani mshauri wako? Lazima umpate mshauri wa ajabu, Mungu Roho Mtakatifu, roho ya shauri. Umuombe Bwana muumba wako akupatie ushauri. Kwake tunapata ushauri mzuri, kwake tunapata ushauri wa kipekee. Atakushauri vizuri, atakuelekeza. Tunahitaji ushauri huu mwaka unapoenda kuanza. Unahitaji roho ya shauri, unahitaji maelekezo ya Bwana. Bwana akuongoze mwenyewe, akufunulie mwenyewe, akusemeshe mwenyewe, na usiende kutafuta ushauri mahali pengine ambapo itakuwa mfano wa huyu Sauli ambaye alienda kuuliza kwa wenye pepo, kwa waganga, kwa watu wasio upande wa Mungu, na hivyo wakafa. Kwa hiyo ushauri alioupokea maana yake ulikuwa una mauti, ulimfanya auawe, anyang'anywe na kuuawa, aondolewe kwenye nafasi yake. Basi tafuta kwa Bwana, kwa sababu kwa Bwana tunapata vilivyo hai ambavyo havijakufa, ambavyo havijakufa. Tunapata vilivyo hai kwake yeye, tutapata vilivyo salama vitakavyotusaidia safari yetu ya mwaka mzima iwe safari nzuri, safari ya baraka na safari ya utulivu. Tunahitaji sana kuongozwa na yeye, tunahitaji kushauriwa na yeye. Katika hali hiyo ngumu, Unahitaji ushauri wa kimbingu. Na ukiona unasumbuka sana au basi umechoka, unahitaji sasa kupata mtu wa rohoni, ambaye mtu huyo wa rohoni naye atakuwa na sauti au ataongozwa na roho ya shauri, atakushauri vizuri. Sio kila mahali unaweza kwenda kupata ushauri, sio kila mahali unaweza kwenda kupata maelekezo ambayo yatafaa yakakusaidia. No, sio kila mahali. Angalia sana. Kwa wengine wameharibikiwa na kupotea sana kwa sababu walichukua hatua kama ya Sauli. Hata kama wakwenda kwa waganga au kwa wachawi au kwa watu wenye mapepo wa uaguzi au wa utambuzi, lakini walienda kwa watu ambao waliwategemea wanadamu. Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu kuwa kinga yake. Huyu Biblia inasema katika Yeremia sura 17 kwamba mtu huyu amelaaniwa. Kwa hiyo ni laana, ni laana. Usiendelee kutegemea kupata maelekezo au ushauri kwa mwanadamu, lakini umemwacha Bwana. Kama huyo mtu anakushauri katika njia ya Bwana ni sawa kabisa, kwa sababu Mungu ametuweka ili tufaidiane, tusaidiane, tupate kuitenda kazi yake. Lakini pia Mungu anamtumia mwanadamu ili ufalme wake uendelee. Kwa hiyo atamtumia mtu, mtu atakushauri. Roho ya shauri iko ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu atatumika kukusemesha, kukuelekeza. Wakati mwingine usiwe mbishi, lakini pia nikwambie, kama ukiona wewe unashauri alafu yule mtu hataki ushauri wa kwako, na sio lazima umlazimishe. Na wakati mwingine inawezekana ndani yake anasikia kabisa kukataa ushauri wa kwako, kwa sababu ushauri wa kwako hautoki pengine kwa roho, ama roho wa Mungu sasa anamwelekeza huyu mtu kwamba usipokee hicho anachokushauri, hata kama ni kizuri. Sasa wakati mwingine usilazimishe mtu akakubali ushauri wa kwako. Ukiona hajaupokea basi mwache, hata kama ni mke wako, hata kama ni mume wako, hata kama ni mzazi wako, hata kama ni nani. Alafu sasa ndipo uchukua hatua ya kuingia magotini pa Bwana na kumuuliza Bwana. Usiende pengine utapotea. Bwana Yesu na asifiwe sana, na jina lake litukuzwe milele. Pendwa mtu wa Mungu, huyu mtu akafa, Sauli akafa kwa sababu alikwenda kutafuta ushauri mahali pasipompendeza Bwana, akapata ushauri ulio kinyume na mapenzi ya Baba wa mbinguni. Nisome pia Isaya 28:29. Isaya sura ya 28 mstari ule wa 29, neno takatifu la Mungu linasema hivi katika 28:29, Isaya sura ya 28 mstari wa 29 nasema, hayo nayo yatoka kwa Bwana wa majeshi, mwenye shauri la ajabu, apitaye wote kwa hekima yake. Apitaye wote kwa hekima yake. Shauri la ajabu latoka kwa Bwana. Kuna kitu kinaelezwa hapo sura ya 28, kusoma mistari hiyo mingine ya nyuma. Ndipo anafika hapo kwenye mstari huu wa 29 ambao ndio unaomalizia sura ya 28, anasema hayo nayo yatoka kwa Bwana wa majeshi, mwenye shauri la ajabu. Kwa hiyo mimi nataka uone hapo kwamba Mungu ana ushauri wa ajabu. Utakumbuka kule kwenye sura ya 9 mstari wa 6 amesema yeye ni mshauri wa ajabu, na hapa anasema tena shauri la ajabu latoka kwake, ambaye pia ana hekima ipitayo wote. Mungu ana ushauri upitao wote, Mungu ana hekima ipitayo wanadamu wote, na ushauri wa Mungu ni wa kipekee kuliko wa wanadamu wowote, watu wowote. Kwa hiyo usiendelee kufurahia na kutegemea sana kwa mwanadamu, lakini tafuta sana kwa Bwana ili Bwana akuongoze, akupeleke katika njia ifaayo. Kwa hiyo analo shauri la kipekee Bwana Yesu. Yeye ana roho na ana kila kitu kwake. Kwake imesitirika hekima ya kutosha, iko hazina ya hekima, maarifa, ujuzi na uwezo katika Yesu Kristo vimejaa tele. Angalia usije ukaingia katika kifo, angalia usije ukaingia katika tatizo, na kwa sababu tu ya kukosa ushauri. Niende sasa kwenye Mwanzo tena, uchukue tena ujumbe ambao tutatumia katika mwaka tunaokwenda kuanza. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 28, Mwanzo 28 mstari wa 15. Mwanzo 28:15. Na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata Nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe kila uendako, kila uendako. Anasema niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako. Mungu anatoa ahadi ya kipekee kabisa, na ndipo sasa tunachukua ujumbe huu tunaingia nao katika mwaka huu. Ndio ujumbe ambao nilishaanza kutumia au kuweka kwenye mtandao. Basi tutumie ujumbe huu kwa namna ya pekee. Ndani ya huu ujumbe kuna ufunuo mkubwa na kuna nguvu kubwa. Unapoingia kwenye maombi alafu ukawa na maandiko, ukawa na andiko hata kama moja au mengi, ni jambo muhimu sana na ni nzuri sana tena sana, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anasema kwamba atakuwa pamoja nawe. Mwaka wa 2025 Bwana atakuwa pamoja nawe. Sasa usije ukachukua ahadi hii alafu ukaishi maisha ya ovyo, maisha ya uovu, utakuwa umemwacha Bwana. Yaani yeye hajakuacha ila wewe unamwacha. Sawa. Yeye ahadi yake ni kwamba atakuwa pamoja nasi, atatembea na sisi. Kwa hiyo tunahitaji kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho ya 2025 na hata miaka yote tunahitaji kutembea na Bwana, tunahitaji kuongozwa na Bwana. Na yeye mwenyewe amekwisha kuahidi. Mungu mwenyewe anasema atakuwa pamoja na sisi, atakuwa pamoja na sisi. Anaahidi kwamba, anaahidi kwa mwanadamu. Ujumbe huu ni wa sasa. Oh, neno hili ni sasa. Neno hili li hai sasa. Ni roho wa Bwana. Biblia ni roho wa Bwana. Inasema saa zote, wakati wote, i hai kila wakati, kila saa. Tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako. Kwa hapo kuna mambo mengi hapo. Moja, anasema tazama mimi nipo pamoja nawe. Mungu atakuwa pamoja nawe. Kwa maombi yetu ni kwamba Mungu akawe pamoja nasi. Alafu tunaenda kuhitaji ulinzi wa Mungu. Unaandika, tunaomba akawe pamoja nasi, ana akawe pamoja na wewe, akawe pamoja na wewe, akawe pamoja na mke wako, akawe pamoja na mume wako, akawe pamoja na watoto wako, akawe pamoja, awe pamoja na ninyi katika nyumba yenu, katika familia yenu, awe pamoja nasi katika taifa la Tanzania, awe pamoja nasi katika uchaguzi unaoendelea na katika uchaguzi ujao wa 2025, akawe pamoja nasi, akatembee pamoja nasi, tukapate yule kiongozi anayetoka kwake mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, akaketi kwenye kile kiti kwa kuketishwa na Mungu, akafanye mapenzi ya Mungu. Na hivyo tunahitaji kutembea na Bwana. Anasema atakuwa pamoja nasi, tumuombe akawe pamoja nasi, lakini kwamba ameahidi kutulinda. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Bwana kwamba atatulinda kila mahali, atatulinda, atatuwekea ulinzi. Kwa hiyo tunaomba, tunamkumbusha kama alivyosema, lete hoja zenye nguvu, hoja zenye nguvu katika mwaka wa 2025, hata mwezi huu wa 12 unaokuja. Hoja yenye nguvu ni hii kwamba Bwana umekwisha kuahidi kwamba wewe utakuwa pamoja nami, wewe utanilinda. Tena umesema kila niendako, kila niendako. Oh, katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati anasema kwamba atatubariki. Anasema tutokapo tutabarikiwa, tuingiapo tutabarikiwa, tuingiapo na tutokapo tutabarikiwa. Hapa anasema atatulinda kila tuendako. Bwana atakulinda kila uendako, ikiwa utaweka tumaini kwake, imani yako kwake, ikiwa utachukua maombi haya au ujumbe huu na kusimama nao na kumwambia Baba, naomba kumbuka neno lako. Neno lako ni hili ambalo Baba umelisema, kwamba umesema Baba utakuwa pamoja nami, utakwenda pamoja nami, kila niendako utakuwa pamoja nami. Alafu lingine anasema nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, nitakuleta tena. Maana yake utakwenda alafu utarudishwa mahali pako. Maana yake patakuwa pamelindwa, ni nyumba, ni familia, ni kazini, ni kwenye nafasi yako ya ulimwengu wa rohoni, katika ulimwengu wa kiroho. Atapalinda, patakuwa salama, hapataharibiwa, hapataingiliwa, hapatavamiwa, atakurudisha tena. Kwa hiyo Mungu anatusaidia kwanza, anatulinda tupitapo huko na huko, alafu anaturudisha salama mahali petu, kwenye nyumba, kwenye nafasi, kwenye maisha, ataturudisha tena. Kwa hiyo unamuomba akurudishe tena, na ikiwa ulitoka kwenye nafasi yako katika mwaka huu, sasa basi unakwenda kumwomba yeye akushauri namna ya kurudi na kukaa. Shauri la Bwana. Kwa hiyo atakurudisha tena.
Mungu akakurudisha tena kama anavyosema mwenyewe, akawe pamoja na wewe kila uendapo katika mwaka wa 2025, akawe pamoja na wewe tena, akasimame pamoja na wewe, pamoja na mimi na familia, pamoja na mimi na nyumba yote, na taifa langu na taifa letu na maisha yetu na ndugu zetu, baba na mama, kaka na dada, jamaa, marafiki, akawalinde, akatulinde. Tumuombe Bwana, naye Bwana amekwisha kusema nasikia. Tumpelekee hoja hii kwa sababu amesema tupeleke hoja yenye nguvu. Tunahitaji ulinzi wake ili tusimame imara kumtumikia, ili tusimame vizuri kwa utulivu na amani, kuyatimiza mapenzi yake, kuifanya kazi yake ambayo yeye ametuachia. Kwa hiyo tunahitaji ulinzi wake tena, tunahitaji kulindwa na yeye tena, tunahitaji kila tuendapo, kila tukanyagapo, na amesema kila tunapokanyaga ametupa tupamiliki. Nyayo zetu, hatua zetu zinahitaji kulindwa. Oh, kila kitu cha maisha yetu kinahitaji ulinzi wa Bwana, na ndani yake pia ushauri wa Bwana, kama tulivyoanza na neno lile ushauri. Alafu kingine anasema pale, anasema nitakuleta mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha. Mungu hatakuacha. Haleluya. Anaahidi kutokukuacha, kutokutuacha, hata kuacha. Maana yake hawezi kutuacha njiani tukapotea, hata tuacha. Anasema sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Hapo kuna mambo mawili, kutokuachwa, alafu maana yake anakuwa na sisi, lakini kutimiza ahadi yake, kukamilisha alichokisema, kukamilisha alichokiahidi, kukamilisha. Mungu akakamilishe, Mungu akakutimizie katika mwaka huu unaomalizika na ule unaokwenda kuanza, akatimize, akakamilishe ahadi yake na mapenzi yake yakatimizwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unamuomba, unaweka kwenye daftari lako, unapoandika unaandika sasa haya, unaweka na hii mistari ya Biblia ambayo ni Isaya 9 mstari wa 6, lakini Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15 na mengine pia ambayo tutaendelea kuyapata, lakini haya tunaweza kuyatumia kuwa ndio tumeyasimamia, ndio tumeyaweka yawe pale, yamesimama juu kabisa. Sasa tunapoenda kuanza, amesema atatulinda kila tuendako, hatatuacha, hatatupungukia, hata atimize kila alichotuambia. Mungu anakwenda kutimiza. Endelea kumkumbusha sasa kwamba tangu ulipoanza mwezi wa kwanza, Januari ilipoanza, aliahidi kitu. Kuna kitu alikuahidi, kuna kitu alisema nao kwa njia ya ndoto, kuna kitu alisema nao kwa njia ya maono, kuna kitu alisema nao kupitia mtumishi wa Mungu. Kuna kitu Mungu alikusemesha, kuna kitu Mungu alikuahidi na uliomba. Basi sasa ni wakati wa kukumbusha, sio wa kukata tamaa wala wa kunyamaza, ila endelea kumkumbusha. Tumkumbushe, Baba uliniahidi kile na kile, Baba uliniahidi hiki, Baba yangu naomba tena nikumbuke tena, ukatimize tena mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni ahadi yake kwamba tulindwe, tuwe salama. Tunalindwa kwa jina la Yesu Kristo na tunapata ushauri wa Roho Mtakatifu. Sauti ya kwake inatuongoza, ikatuongoze, ikatutawale, sio sauti za wanadamu wala sauti za tamaa wala sauti za dunia wala sauti za mali wala sauti za fedha wala ya kitu kingine chochote, wala sio mashauri na maelekezo yasiyotoka kwa Bwana, bali ya pekee yatokayo kwa Mungu, Mungu Jehova aliye Mwokozi atupendaye sana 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 sana. Na tazama, mimi nipo pamoja na wewe. Uamini ndani ya moyo wako. Mungu anasema atakuwa pamoja na sisi. Sasa lazima na sisi tusimame upande wake, tusije tukaenda kona kona zetu alafu tukafikiri bado Mungu atakaa nasi. Mungu hana kona kona, Mungu hana unajisi, Mungu hana uchafu, Mungu hahitaji uongo, unafiki, hahitaji vitu hivyo. Anahitaji mtu aliyeamua kusimama kweli kweli na kutulia kweli mbele zake, na Mungu anakwenda kufanya. Amini hayo, chukua hayo, simama katika hayo, tembea katika hayo. Amesema atakuwa pamoja nasi. Tazama mwaka unapoenda kuanza, Bwana yuko pamoja nasi kwa neema yake, akawe pamoja nasi. Ni kuendelea kuomba toba na rehema pale tulipokosea, tuombe toba na rehema, atusamehe mahali ambapo taifa lilienda ovyo na mambo mengi yamefanyika mabaya, familia yamefanyika mengi mabaya. O, rehema za Mungu zitujilie, aturehemu Bwana, atusamehe Bwana. Ni muhimu sana kuanza na kuomba toba, kuomba toba na rehema ulipokosea, ulipoacha kusikia sauti ya Bwana, ulipoelekezwa kutoa sadaka alafu kutoa sadaka na kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kifanyike hakikuweza kufanyika kwa sababu wewe hukutoa sadaka.
Wewe ukwenda kumtembelea yule mtu, wewe ukusimama, au hata mimi kuna mahali pengine sikusimama. Tunaomba toba na rehema kwake, aturehemu. Kuna mahali hatukufanya sawasawa na tulivyotakiwa, tunaomba aturehemu, atusamee, atuhurumie. Kama hasira yake ingewaka, nani angesimama? Nani angetoka salama? Atukumbuke kwa rehema nyingi na huruma nyingi. Na sasa tunamhitaji atuongoze kila tuendapo, atulishe, atufundishe, atuonye, atuelekeze, tupate ushauri wa kwake, ahadi yake hii ikapate kutimizwa. Basi tunamtegemea Bwana, tunamhitaji Bwana, tunahitaji kumuona, kahitaji kumuona, naye ataonekana, kwa sababu ndiye aliyesema ataonekana, ndiye aliyesema atakuwa pamoja na sisi kila tuendapo, atakuwa pamoja na wewe kila uendapo, atakuwa pamoja na wewe. Oh, neema ya Mungu ni ajabu. Angalia vizuri sana mstari wa 15. Oh, ujumbe huu katika Mwanzo 28:15, ahadi ya Bwana, naye Mungu si muongo, akisema amesema, alichokisema ni ndio na kitafanyika, kinawezekana, wala hakiwezi kukawia, wala hakina udhaifu, kina nguvu. Tunamhitaji Bwana, tunahitaji shauri lake, tunahitaji sauti yake kwa mwaka wote, katika mambo yetu yote tutakayofanya. Tusiende wenyewe, usiende mwenyewe, usiende mwenyewe. Muombe Bwana akuongoze. Tunamhitaji Mungu, tunamhitaji kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu, kwenye taifa letu, kwenye kanisa, kwa watumishi, kwa Wakristo. Tunamhitaji shauri lake tena. Hata kwa wengine wasio Wakristo tunaomba na kumhitaji akawashauri ili waingie katika Kristo, kwenye njia ya kweli na uzima, ili waingie kwenye wokovu, kwenye ufalme wa Mungu. Neema ya Kristo itusaidie. Neema ya Kristo ni kuu. Neema yake ikaongezwe kwako, akatuongezee tena. Oh, tunapoenda kuanza mwaka, tunapomalizia mwaka pia, akatufunike kwa neema yake, akatufunike katika uweza wake wa nguvu zake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akatuongoze yeye, akatupeleke yeye, akasimame na sisi. Mungu akasimame na wewe, wewe uliyechoka na kukata tamaa na una mawazo mabaya, na yafutika ya mawazo kwa jina la Yesu Kristo, ya kutoke kabisa. Bwana anakupenda, anaweza kukuongoza, kukufundisha, kukupeleka, kukusimamisha tena, ukasimama salama, imara, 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 daima, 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 uweponi mwake, nguvuni mwake. Yawezekana, yote yawezekana kwake yeye aaminie, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Oh, asante Baba kwa ajili ya neno lako. Asante Baba kwa ajili ya neno hili. Neno hili Baba ndilo tunalosimama nalo mwaka wa 2025. Isaya 9, oh, mstari ule wa Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Mwanzo 28:15. Asante kwa ufunuo huu wa ujumbe huu. Mungu kaendelee kuachilia baraka zako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Karibu tuingie kwenye maombi, tuombe sasa kwa ajili ya haya. Mshukuru Bwana, lakini twende tuombe tukapewe ile roho ya shauri, roho ya shauri itakayotushauri, itakayotusemesha huko ndani, itakayotusemesha. Akili zetu zinahitaji ushauri wa Bwana. Oh, mioyo yetu inahitaji ushauri wa Bwana, inahitaji roho ya shauri. Mioyo yetu, mafahamu zetu zinamhitaji, fahamu zetu zinamhitaji roho ya shauri. Roho ya shauri inahitajika kwenye maisha ya kwako, inahitajika kwenye maisha ya kanisa, maisha ya watawala. Watu wa siasa wanahitaji shauri, roho ya shauri, ili washauriwe jinsi ya kuendesha nchi. Watawala wanahitajiwa kupata hii roho ya shauri, wajue jinsi Mungu anavyotaka taifa liende, watu waongozwe, sio kwa ubabe, wala sio kwa manyanyaso, wala sio kwa kumwaga damu zao, wala sio kwa kuharibu maisha yao, bali sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na watumishi wa Bwana tunamhitaji roho ya shauri, tuongoze namna ya kuifanya kazi yake, namna ya kutembea uweponi mwake. Tunahitaji roho ya shauri Baba. Twende sasa kwenye maombi. Sema asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Mwokozi kwa ajili ya neno lako Baba, nimesikia. Sema Baba, ninaomba unisamehe, unirehemu mahali nilikosea na mahali penye nilitenda dhambi. Sikusikiliza ushauri wa Roho Mtakatifu, sikusikiliza sauti yako, sikutii. Yesu nisamehe. Sema tunami, Yesu nisamehe, Yesu nihurumie. Naomba rehema zako, unihurumie Bwana, unifundishe sasa, uniongoze tena kwa neema yako. Roho Mtakatifu, tawala ndani yangu, tawala moyo wangu, niguse tena. Damu ya Yesu nioshe, nitakase, nitakase. Naomba rehema, Nikaanze kwa upya katika nguvu zako, katika ushauri wa kwako, katika sauti yako mwaka wa 2025. Naomba neema yako inisaidie niweze kumaliza mwezi uliobaki na siku kadhaa zilizobaki, nimalize salama. Sema, Yesu nisaidie nimalize salama, nimalize salama, nikaanze salama katika shauri lako, katika uweza wako, katika nguvu zako, katika sauti yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naendelea kuomba kwa ajili yako, na wewe endelea kuomba. Baba, asante, tunaomba sasa. Endelea Bwana kututazama tena na kutusikia kwa neema yako, sawasawa na neno lako, ukatujalie tupate hiyo roho ya shauri, tupate hiyo roho ya shauri ituongoze. Yako mambo mengi yanahitaji roho, yanahitaji ushauri. Hatuna ushauri wa pekee wa ajabu utakaoweza kutusaidia kushinda na kuvuka, ila wa Roho Mtakatifu, ila wako Roho Mtakatifu. Baba, naomba kamimine kwetu tena, kamimine kwetu watoto wako hiyo roho ya uweza, hiyo roho ya nguvu, hiyo roho ya kumcha Bwana, hiyo roho ya shauri, shauri litokalo kwako Jehova. Ninaomba kamimine juu yetu, kamimine juu ya watoto wako, kamimine juu ya kila mmoja. Damu ya Yesu ikanene mema kwa Watanzania, kwa kanisa, kwa watumishi, kwa watakatifu wako walioko ndani ya taifa la Tanzania. Bwana mimina, Bwana mimina tena kwa viongozi, kwa watawala wa taifa katika Afrika, Tanzania na ulimwenguni kote. Ninaomba neema yako ikatujaze hiyo roho ya shauri, ili tujue itupasavyo, ili viongozi wajue inavyowapasa, katika jina la Yesu Kristo. Iruhusu e Baba, kwa neema yako ile roho ya shauri, ile roho ya uweza, ile roho ya nguvu, sauti yako kaseme nasi, tukatamani sana kusikia kwako shauri lako. Katuongoze, tujue njia tutakayoienda, tujue jinsi ya kufanya, tujue namna ya kufanya, namna ya kutenda, tujue namna mapenzi yako yalivyo, tuweze kuyatimiza hayo mapenzi ya kwako na wala sio mapenzi ya kwetu. Ili tusitimize mapenzi yetu, tunahitaji ushauri wako. Roho wa shauri atuongoze, atufundishe, atushauri yeye, atupe maelekezo. Ninaomba Baba ukajalie hivyo kwa watu wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nami nazikemea zile nguvu zinazoshindana kuondoa watu wako kwenye kusikiliza, kwenye kutambua, kwenye kuelewa. Ninazikemea hizo nguvu zinazoshindana kupambana nasi ili kwamba tusifikie lengo. Katika jina la Yesu nazipiga kwa jina lako, nazipiga popote zilipo, nazipiga kwa jina la Yesu, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, ziharibike kwa jina la Yesu. Hayo maroho ya uchafu na uongo yaliyoachiliwa ili kwamba watu wasisikie sauti yako, ili kwamba tuchanganyikiwe, maroho ya kuvurugu vurugu na yapiga kwa jina lako, na viangusha mbali vitu vyao na uwezo wao, wasiweze kabisa kukaribia wala kufahamu chochote kwenye maisha yetu. Maisha yetu yawe katika uweza wako, katika nguvu zako. Maisha yetu yawe katika utukufu wako Bwana. Baba, wabariki watu wako, wajalie neema yako na nguvu zako. Naomba uweza wako wa kifalme uwe nasi mwaka wa 2025. Mwaka wa 2025 ukawe ni mwaka ambao tutajazwa baraka za Bwana katika jina la Yesu. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, nena hivi kwamba unauteka mwezi wa kwanza mpaka ule mwezi wa 12 unauteka na uwe faida kwako na baraka kwako, na ukatumike na utukufu wa Bwana. Shetani asiweze kuingiza chochote hapo akafanikiwa katika jina la Yesu. Twende sasa, tunaukamata mwezi wa kwanza wa mwaka 2025, tunauteka nyara kwa jina la Yesu Kristo na kwa neno la Bwana tunauteka nyara kwamba utakuwa wa kwetu kwa damu ya Yesu, ukalete faida. Nateka nyara mwezi wa pili kwa damu ya Yesu, ukawe ni wetu wa kuleta baraka na faida kwa kanisa na kwa taifa, kwa familia, kwa mtu mmoja mmoja katika jina la Yesu. Uteke na mwezi ule wa tatu kwa damu ya Yesu na kwa neno la Mungu, ili uwe sehemu yako, uwe upande wako. Uteke na ule mwezi wa nne kwa damu ya Yesu na uteka tukautumie kwa utukufu wa Bwana. Tunauteka na mwezi wa tano katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uharibifu wote usifanikiwe na mbinu za shetani ziharibike na ila za wanadamu zikaribike. Tunauteka mwezi wa sita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tukautumie kwa utukufu wa Bwana na kuleta faida na baraka kwa kanisa na kwa taifa na kwa Mungu, ikawe ni mashangilio katika jina la Yesu. Nateka mwezi wa saba katika jina la Yesu Kristo. Tunauteka nyara Kwa mamlaka ya jina la Bwana Yesu Kristo, ukatumike kwa utukufu wa Mungu Baba kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye kanisa, kwenye taifa. Na uteka nyara mwezi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo. Oh, usiwe na hasara na uharibifu, wala tusipoteze, bali tukakusanye na Bwana katika jina la Yesu. Na uteka mwezi wa 9 tukakusanye na Bwana Yesu, tukakusanye na Bwana Yesu na kupata faida na maongezeko na kuzidi kiroho, kiimani. Oh, utukufu hadi utukufu, imani hadi imani katika jina la Yesu. Na teka mwezi wa 10 kwa neno la Bwana katika jina la Yesu, ukatumike kwetu kwa baraka na faida. Tunauteka mwezi wa 11, nateka na mwezi wa 12, nateka nyara yote kwa jina la Yesu Kristo. Haitakuwa hasara wala uharibifu, oh, wala mauti hazitafanikiwa wala uharibifu hautafanikiwa, bali sisi katika Bwana tukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo, tukapite majaribu na milima itakayotokea hapo, tukapate nguvu za Bwana na ushauri wa Bwana ambao utatusaidia kujua tupiteje kwenye hiyo milima, kwenye hayo mabonde na vyote vitakavyoinuka. Tunajua majaribu kwa Mkristo ni kitu cha kawaida, itatokea, misukosuko itatokea, lakini misukosuko hiyo kwa neno la Bwana tutapita. Mwezi wa kwanza, wa pili mpaka ule wa 12 tutapita kwa jina la Yesu, tutasonga mbele salama katika jina la Yesu Kristo. Hatafanikiwa yule adui. Leo nena kwamba hatafanikiwa. Upe unabii, tamka unabii mwenyewe katika mwaka unaokwenda kuanza mpya. Na hata mwezi wa 12 hakuna ajali na mauti ambazo adui ametengeneza, ameandaa zitafanikiwa. Tunazipiga zote popote, kwenye maji, kwenye nchi kavu na hata angani kwa jina la Yesu Kristo. Asifanikiwe kumwaga damu. Oh, wasifanikiwe. Tunapiga vyombo vyao na kazi zao, tunazivuruga kwa jina la Yesu Kristo, zisifanikiwe popote, kwa watoto, kwa wazazi, kwa vijana, kwenye maisha yetu, kila eneo, katika jina la Yesu Kristo. Akose kufanya, akose kupenyeza, akose pa kupitisha huyo pepo mharibifu, roho za mauti, roho za giza zilizoachiliwa zisifanikiwe. Utando na uvuli wa mauti uliotumwa au unaotembea tembea ukakose mwelekeo, ukaanguke na kuharibika, ukaangukie mashimoni kwa jina la Yesu Kristo, nasi tukabaki salama kwa utukufu wa Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wa 2025 tunaufunika kwa damu ya Yesu, tunauteka nyara kwa jina la Yesu. Mambo yetu yote yakafanyika katika Bwana, njia zetu zikafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. O, maswala yote na mahitaji yote tuliyo nayo ya kiroho na ya kimwili, ya mahitaji mbalimbali, ya vitu mbalimbali, kwa jina la Yesu Kristo tunakwenda kuvipokea kwa Bwana, na nguvu zake Bwana zikawezeshe, kwa sababu amesema malango yetu hayatafungwa mchana wala usiku, yatakuwa wazi, yakawe wazi kwa jina la Yesu, kupitisha hizo baraka, kupitisha vya Bwana, tukaishi katika Bwana na kuendelea katika Bwana Yesu Kristo. Endelea kuomba, kuombea hiyo miezi, kuombea siku zote, siku zote za mwaka wa 2025 tunaziteka nyara siku zote, ziwe 360 au na 66, zote tunateka nyara, ziwe zote katika utukufu wa Mungu Baba na si katika utukufu wa wanadamu, maana zimewekwa na Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, zikafunikwe uweponi mwake, tukazitumie kwa utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nenda kwa imani kabisa, usiingie kwa mashaka mwaka unapoenda kuanza. Nenda kwa imani, kwa sababu Bwana wetu Mungu wetu ndiye atendaye, yeye ndiye afanyaye, yeye ndiye atimizaye yaliyo mapenzi yake sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Ameahidi kutuongoza, ameahidi kutulinda, ameahidi kuwa na sisi kila tuendako. Baba wa milele, yeye ni mwaminifu, yeye ni Baba, sisi ni watoto wake. Asante Baba, asante Baba, asante kwa neema hii, kwa neema yako. Asante kwa neno lako hili. Asante Bwana kwa ahadi hii ambayo Mungu tumekwisha kuona ikitimizwa na sasa inaenda kutimizwa tena na tena, kwa kuwa umetupenda. Ni mwaminifu wewe, ni mwaminifu Mungu Baba. Liangalie neno lako, lifikilize Bwana, likatimize mapenzi yako. Na umesema neno lako litumapo litafanya kile ulicholituma, litatimiza, halitarudi bure. Asante, asante, oh, asante, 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 asante kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na iwe utukufu na baraka na neema tele tele sasa na siku zote, katika jina la Yesu Kristo. Endelea tena na tena kuombea, endelea tena na tena kupata neno la Mungu katika ujumbe huo, katika siku hizo, katika mwaka huo na wakati tulio nao, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Karibu sana, wakati mwingine tutaendelea. Karibu siku ya Ijumaa tunakuwa na maombi na maombezi Mbweni Maputo pale, tunakaribisha hapo. Karibu sana tupate kuomba. Karibu.
katika jina la Yesu. Lakini pia kwenye YouTube channel hii endelea kusubscribe kama hujafanya hivyo, kumbuka kusubscribe ili uendelee kupokea jambo hilo. Ni kwa utukufu wa Bwana, ni muhimu katika YouTube channel hii ili uendelee kupata ujumbe. Endelea kushare na wengine, tumia na wengine wapate neno la Mungu kuliko wapate maneno na vitu vibovu vya dunia. Basi watumie neno, watumie vitu vilivyo vyema katika jina lake Yesu Kristo. Mungu akubariki, neema yake iwe pamoja nawe sasa na hata milele. Amen,